Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya mambo ya tiba asili na uganga wa jadi. Na siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya uganga wa jadi, namna gani utaweza kutumia kafara kwenye uganga wa jadi ya kumkomesha mtu anayetembea na mke wako. Mimi Dr. Mandoto huwa naelekeza vitu vingi sana, lakini nimeona watu wengi sana wananiandikia kwamba wanasalitiwa na wapenzi wao na watu wanaowasaliti wanawafanyia madharau, wanakuwa wanawazalilisha kwamba tu kwa sababu watu hawana uwezo. Lakini mimi Dr. Mandoto nikaona naweza kukuelekeza kitu ambacho kikawa ni msaada sana kwako, na hii ieleweke, ni kafara ya uganga wa jadi ambayo unayoweza kuifanya wewe ikaweza kukusaidia kumkomesha mtu yeyote tu ambaye ni adui yako. Lakini ieleweke, kafara hii inatumika kwa mtu aliyekuibia ama mtu aliyekuchukulia mkeo, ndio inatumika kafara hii na inafanya kazi kwa haraka sana. Kwa hiyo ieleweke tu, kama wewe umeshamtambua mtu anayetembea na mke wako, yani mke wako anakusaliti na mwanaume ambaye unamfahamu, au mume wako anakusaliti na mwanamke ambaye unamfahamu, na wewe imekuchoma na unataka kwamba huyo mtu kumkomesha anayetembea na mume wako au na mke wako, ili aweze kujua kwamba na wewe unapata elimu na unaofahamu mambo ya uganga. Ieleweke, mambo ya uganga wa jadi ni kwa ajili ya kutusaidia sisi wenyewe, na mimi Dr. Mandoto inanisaidia, nikaona na wewe niweze kushare na wewe kwa ajili ya kuweza kufanya vitu ambavyo vitakusaidia. Sasa namna ya kufanya, kama tayari umeshamtambua yule mtu anayetembea, maana ieleweke, kafara hii ni lazima umjue yule anayetembea na mkeo, hauwezi au na mumeo, huwezi kuifanya kwa kuzania tu, haitafanya kazi. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima ufuatilie, ufanye uchunguzi na utambue kabisa anayetembea na mke wangu au na mume wangu ni mtu fulani. Kama itakupendeza, unaweza ukamfuata kwanza kwa hatua ya kwanza kwenda kumwambia wazi tu kwamba bana, unatembea na mtu wangu, kama ni mke wangu naomba uachane naye. Au kama ni mwanamke unamfuata mwanamke, sio kwa ugomvi, mwanamke mwenzio unamwambia bwana, mimi nimegundua unatembea na mume wangu, naomba uachane naye. Akileta ubishi, akikataa, akileta ujeuri, wewe wala usishughulike naye, ondoka, kwa sababu utakuwa tayari umeshamaliza hatua ya kwanza. Lakini hatua nyingine inayofuata, kama bado anaendelea naye, ina maana tunasema wewe mtu ni mkaidi. Maana nimeamua nitoe elimu hii, unaweza ukamjua mtu, lakini kumbe mtu mwingine alikuwa hajui kama mtu ni mke wako au ni mume wako. Kwa hiyo ndio maana nikaweka hii hatua ya kwanza ambayo unaotakiwa umfuate na umwambie, maana ujue kitu unachokwenda kukifanya yeye atapata matatizo makubwa sana. Kwa hiyo ni lazima uendelee kuanze kwanza kumpa kwa taarifa. Akileta ukaidi, akileta ujeuri, akijifanya yeye anajua, unachotaka kukifanya ni kumvizia, uchukue sehemu yake ya mchanga aliyokanyaga, sehemu aliyokanyaga, uwe ni mguu wa kulia ama ni wa kushoto, wewe ndio utakayechagua. Lakini kama ni mguu wa kulia utachota na mkono, utachota kwa kutumia mkono wa kulia. Lakini ieleweke, mchanga huo hautaushika kwa mkono wako. Utachukua chombo chochote, kitu chochote kile, afu utachota, iwe ni kifudu ama ni bati ama ni kitu chochote, utauchota ule afu utautia kwenye karatasi. Usiushike kwa kutumia mkono wako. Lakini kama ni mguu wa kushoto utauchota kwa kutumia mkono wa kushoto. Kile kitu unachokichota utakishika kwa mkono wa kushoto alafu utachota. Ieleweke ninachoelekeza. Usije ukachota mchanga huo wa huyo mtu kwa kutumia mkono wako. Chota kwa kutumia chombo chochote, kiwe ni kibakuli, kifudu ama kibati chochote, chotea kisha weka kwenye karatasi. Ukishachota mchanga wako wa huyo mtu anayekusaliti, ambaye ni mtu anayekusaliti na mumeo, na ieleweke, kafara hii inafanya kazi kwa mtu ambaye ni mkeo au ni mumeo. Kwa mambo ya wapenzi, sijui mchumba, haifanyi kazi. Inafanya kazi kwa mtu ambaye umemuoa, ni mkeo wa ndoa. Kama ni mume, ni mumeo wa ndoa, ndio unapata mamlaka kiuganga kufanya hichi ninachokuelekeza. Kwa hiyo ukishachota huo mchanga wake, utakuja nyumbani kwako. Ukishakuja nyumbani kwako, utatafuta jiko la mkaa. Jiko la mkaa lile utalikoleza mkaa, lakini kabla hujakoleza huo mkaa, utakwenda dukani kunakouzwa jembe. Utachukua jembe jipya, utachukua jembe au panga jipya, kati ya vitu hivyo viwili, kati ya jembe au panga. Chukua vitu hivyo kimojawapo, rudi nacho nyumbani kwako. Lakini utatakiwa kununua na kitu kinaitwa makapeni, nyekundu au nyeusi. Utarudi nayo nyumbani kwako makapeni pamoja na hilo panga ama jembe jipya. Ukishanunua umerudi pale nyumbani kwako, utachukua jiko la mkaa. Jiko lile hata likiwa sio jipya, lakini utaweka mkaa wa kutosha. Alafu ndani ya lile jembe, yani kwenye lile jembe utaandika jina la yule mtu ambaye ni ndio adui yako anayekuchukulia mkeo au mumeo. Liandike jina lake pale. Ukishaliandika jina lake pale juu, utaandika jua. Nafikiri nembo ya jua unaijua ni duara, alafu kunakuwa kuna vimistari mistari hivi. Liandike lile jua, jina lake litakaa juu, jua litakaa liko chini. Jua lile unachora duara lako afu unalichora hivi jua lenyewe lilivyo, kama vile jua alafu limechanua hivi. Ukishamaliza kulichora, umeshamaliza. Utakachokifanya ni kuandika manuizi yako yale unayohitaji, kile unachotaka kile mtu kimpate, upande wa pili wa jembe. Kama jembe lile liko hivi, kama huku umeandika jina la yule mtu alafu ukaandika jua chini yake, ina maana huku mbele ya lile jembe utaandika kile unachokusudia yule mtu akipate. Utaandika vizuri, ukishamaliza, na hiyo inakuwa ni hiari yako wewe mwenyewe, unachozamiria ni nini, kile unachotaka kimpate yule mtu. Ukishaandika hivyo, Utakuja kwenye ule mkaa wa moto utaukoleza, alafu lile jembe utaliweka katikati ya mkaa, juu yake ndio utauweka huo mkaa, kisha huo mkaa utauacha ukolee. Mkaa huo utawacha uwake mpaka ile jembe au lile panga lishike moto liwe jekundu. Likishakuwa limepata moto jekundu, unachukua maji kwenye chombo kikubwa kama vile ndoo ama mtungi, chochote kile utajaza maji, halafu utachukua ule mchanga uliokwenda kuchota wa mguu wake utaweka ndani ya yale maji. Halafu lile jembe utachukua chombo kama mti, kitu kama mti, utalichukua lile jembe au lile panga kulitoa kwenye ile sehemu ya moto likiwa limepata moto limekuwa jekundu. Kwa hiyo utatia nia tena sasa kwa yale uliokuwa umeyaandika kwenye lile jembe, utatia kwenye yale maji. Cha, ukishatia acha hilo jembe humo mpaka lipoe. Lakini kama chombo chako ni cha plastiki, usiliachie hilo jembe moja kwa moja, liache kwanza lishike na mti mpaka uhakikishe limepoa. Likishapoa liachie, nenda kachukue, katafute sehemu porini, kwenye kichaka porini, chimba shimo kwa kuangalia linakozamia jua. Utakaa linakozamia jua, utakwenda na ile ndoo yako, utakupua yale maji yaliyokuwa ndani yana mchanga na lile jembe, utakupua kwenye lile shimo, alafu utafukia. Ukishafanya hivyo, utafukia kwa kuangalia linakozamia jua, yani utalipa mgongo lile shimo na wewe utakuwa unaelekea uelekeo ule jua. Pia hapo utatia nia kwa maelekezo yale unayohitaji yule mtu ayapate, ambayo ndio maelekezo yale yale uliyokuwa umeandika kwenye lile jembe. Upande wa pili utakuja kufukia ile jembe, lakini lile shimo utafukia taratibu taratibu kwa kutumia mikono yako kinyume nyume, huku unayanuia yale manuizi na unaangalia linakotokea jua. Ukimaliza hapo, nenda kufuata uelekeo wa hilo jua, na ukifanya hayo, hapo kitakachotokea ni kwamba majini wale watukufu, majini wale ambao wanaohusiana na mapigo hayo katika saa hiyo uliokwenda kufanya, na kafara hiyo inafukiwa saa 7, kuanzia saa 7 kwenda juu, yani isifike jioni, katikati ya saa 7, saa 8 mpaka saa 9 ndio unafanya kafara hiyo ya kufukia. Ukifanya hivyo, kaa ndani ya siku 7, matokeo utayapata ndani ya hiyo siku 7, nayo utapata matokeo. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya kumkomesha mtu ambaye msaliti anayekusaliti na kukuchukulia mkeo. Lakini nasisitiza kwamba kafara hii inafanywa kwa mtu ambaye ni mkeo au kwa mtu ambaye ni mumeo, na hatua unayotakiwa kuifanya ni lazima umfuate huyo mtu, uende ukampe onyo la kumwambia kwamba mimi nimekufuatilia, nimeona unatembea na mke wangu, achana naye, au mimi nimekufuatilia, nimeona unatembea na mume wangu, achana naye, mimi ndio mkewe, nimekuja kukwambia kama ulikuwa hujui ujue mimi ndio mumewe, au kama ni mwanamke umwambie mimi nilikuwa unatembea na mume wangu, lakini kama ulikuwa hujui mimi ndio mkewe, na kuomba uachane naye. Akiwa bado anaendelea naye, ndio unapata mamlaka sasa ya kufanya hicho nilichokuelekeza. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina yetu Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki. Lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii ya Mandoto ili kuendelea kupata elimu kadri ninavyokuwa ninaziweka. Lakini pia siku ya leo unaona kwamba kuna pete ziko hapa mezani. Pete hizi ni kwa ajili ya kuweza kukufanya ufanikiwe mambo yako. Tunazo pete za bahati, tunazo pete za kinga za kukukinga, tunazo pete kwa ajili ya biashara, kufanya biashara yako idumu, mtu mwingine asiweze kuchezea biashara yako. Tunazo pete kwa ajili ya kuikinga nyota yako, tunazo pete za kuikamata nyota ya mpenzi wako ili mpenzi wako akujali na kukuthamini. Tunazo pete za kuweza kukufanya uishi kwa furaha na kuweza kuyafanya maisha yako yafanye kwenda kwa wepesi kwa yale unayoyatafuta. Na ukiniona mimi Dr. Mandoto ukaenda kujua kwamba utaweza kupata pete hizo, nasi tutaweza kukusaidia. Kama una shida, tupigie mawasiliano kwa namba ya simu ya 0655942428. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.